Bakari, ni CEO of HOPE Accessory. HOPE Accessory ni brand inayojihusisha na bidhaa za urembo. Katika brand yetu tuna bidhaa mbalimbali kama vile mini wallet, tunauza cheni ambapo kuna baadhi ya watu wote ambao wamefika hapa wameshatumia product zetu, na tunauza saa, lakini pia tunauza key holders za unaweza kuweka kwenye funguo au kwenye gari. Tunauza viatu vya ndani, tunatengeneza packaging za zawadi kama inavyoonekana hapa, lakini pia tunauza vibanio vya nywele. Vitu vyetu ni vizuri, lakini pia muonekano, yani mtu tunasema unaweza ukaamka asubuhi usivae chochote na ukatembea, lakini unapokuja ukawa umeweka ukaongeza vitu mwilini mwako, muonekano wako unaongezeka. Na nadhani kila mtu anatamani kuongeza muonekano wako, sio kwamba watu wanataka mtu atembee yani hivyo hivyo ulivyo, hapana. Kwa hiyo kile kitendo cha kujiongezea muonekano, tunatengeneza kitu kinaitwa urembo, na ule urembo ndio unaweza kuupata kwetu. Urembo wote ambao unaweza kama mtu hauwezi kuvaa vitu vingi, lakini kuvaa saa ukienda hata sehemu unaonekana kabisa wewe mtu ni mtu makini, kwamba kuna wakati unaenda na muda, hata ukipewa vitu vyao itafanyaje, vitaenda vizuri, lakini pia unapendeza. Kwa hiyo hizo products zitakusaidia kupendeza muonekano wako, lakini pia utaweza kufanya vitu vyako kwa vizuri, utakuwa ni mtu wa tofauti. Na urembo sio lazima uwe na kitu kimoja kwamba labda ukinunua leo mpaka miaka 2 ipite, hapana. Kama kwa mfano kwa sisi wadada, mtu unaweza ukawa na cheni hata 10. Kuna siku vivi vitu vinaenda na matukio, unaenda sehemu hiyo, leo natakiwa nivae cheni ndefu. Kuna siku umevaa nguo yako shingo imefunika, utatakiwa tu uvae bracelet peke yake na saa. Kwa hiyo wewe ni kuna huduma mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kwetu, ambazo ukifika leo hiki utakitumia siku hiyo, utatumia siku nyingine. Kuna pochi kama unavyoona hapa, uvae cheni, utavaa viatu vya ndani. Hizi style siku hizi zinaharibu sana miguu, na kuna vitu vingine huwezi kuambiwa mpaka akwambie daktari, lakini viatu vya ndani vina umuhimu sana. Kwa hiyo unaweza kupata zako viatu vya ndani, ukifika ndani kwako unavaa viatu. Haya maisha sio kama tunaona hivi vitu kwamba labda hivi vitu ni vya watu wengine wanatakiwa kuwa navyo, hapana. Hichi kiatu ni unapata kwa 15,000 tu. Ukirudi nyumbani umebadilisha viatu. Ukiwa humu ndani hautembei tena kwenye tiles, mwisho ukapata matatizo ya miguu huko mbele. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana kwa wale ambao ni wateja tayari wamesha, maana kuna wateja wanatofautiana. Kuna mteja atakuja leo hatarudi tena, ila kuna wateja ambao wako loyal wamesharudi zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Tunaomba wazidi kuendelea kurudi, lakini kuna watu ambao hawatufahamu hii leo au wanasikia tu kwamba kuna HOPE Accessory, tunatamani waje wa shop na sisi. Kwa hiyo tunawahakikishia huduma bora, hawatajutia, lakini pia wakishop na sisi watakuja kurudi kwa mara ya pili, ila pia watatutafutia wateja wengine wapya, kwa sababu unavyoamini kuna wateja wanakuja, siku atakutana na mtu akiona hichi kitu chako ni kizuri, ulinunua wapi? Anapata mawasiliano yetu, analeta hicho kitu. Kwa hiyo tunatamani tufike kwa wingi sehemu kubwa zaidi hapa Tanzania, kwa watu watumie bidhaa zetu, kwa sababu ni nzuri na zinapendeza. Hicho kitu kitaendelea in case hata tutakuja tutafungua sehemu yetu, lakini hatutaacha pia kuuza kwa wateja wetu wa online, ila tutakuwa na wateja wa kawaida kwenye hiyo sehemu ambayo tutafungua baadaye. Biashara ni nzuri, inanipa mwanga ya kuona kwamba naweza kwenda mbele zaidi, lakini kila kitu chenye mafanikio huwaga hakikosi changamoto. Changamoto ambazo nimekutana nazo ni siwezi kusema ni kumwamini mtu kwa haraka. Unaweza ukawa unaona mtu unafanya naye labda unajuana naye, akakwambia labda niomba hii bidhaa yako nitakulipa. Ni kwa sababu unaona huyo mtu kwa sababu tunajuana, unaamini huyo mtu atakulipa, lakini inafika mtu mwisho wa siku mtu anakuwa hakulipi, mpaka mwisho wa siku mnakuja mnaingia kwenye mtafaruku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejifunza pia kwenye biashara, tusije wanasema pia usichanganye urafiki na biashara au kufahamiana na biashara. Kwa hiyo kwenye wakati wa kufahamiana, mfahamiane, muongee vizuri. Inapokuja swala la biashara, mtu akihitaji kitu akulipe. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimekutana nayo, unaweza kuta mtu akaoda kitu akapata changamoto yeye akagairisha kuchukua hicho kitu. Lakini kila siku natafuta namna ya kuovercome kwa sababu vitu ni vizuri. Hata kama mtu atagairisha, utakuja upate mteja mwingine atanunua hicho kitu. Hizo naona ni changamoto kubwa mbili. Sijawahi kutana changamoto labda mzigo umepotea au umefanyaje. Bidhaa tunatuma mikoani, tushatuma Geita, Iringa, Dar, Mbeya na mizigo ikafika kwa uhakika na kila kitu kikawa sawa.
Mahali ninakotamani kufika na vitu ninavyotamani kufanya, natamani kuwa na matawi mengi ya Hope Accessory yaweze kufahamika, kwa sababu ili utakavyokuwa unajulikana sehemu zote, kuweza kumanage ni lazima kuwe na matawi mengine madogo madogo kwenye hizo sehemu ili kazi iwe nyepesi, kwa sababu tunaona hata wanaofanya vitu vingine hata ni kama branch kama CRDB and whatever, lazima kuna vibranch vidogo vidogo, lakini kuna makao makuu yake. Kwa hiyo inaweza kama makao makuu ni Morogoro, lakini kukawa kuna Hope Accessory sehemu mbalimbali. Lakini kitu kingine ambacho nakitamani ni kusaidia watu kufanya hii biashara, kwa sababu ni kitu kizuri na kinaleta faida. Kwa hiyo nipo tayari kumsaidia mtu na nishasaidia baadhi ya watu pia kuanza hii biashara. Mtu anapokuja na kuniomba kumsaidia, kuniomba nilipita wapi nikakutana na kipi na kipi, nipo tayari kumuelezea mtu kuhusiana na hicho kitu. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuanza kufanya biashara kama hiyo, mimi mwenyewe nitakuwa baadaye tunatoa hizo bidhaa kwa bei za jumla, mtu anaenda na yeye anatafuta wateja wake. Hayo ni naomba sana Mungu aweze kuyafikisha yale ninayotamani kuyafikia. Lakini pia malengo yangu mengine ni kukeep wateja. Natamani wale watu ambao ni wateja wangu waendelee kubaki kuwa wateja wangu, ili ninavyoendelea kutafuta wateja wapya niwe na wengine ambao nipo. Sio natafuta wateja leo, wale ambao niliwahudumia mwaka jana wanakuwa wamepotea, naanza wateja wapya. Hapana, natamani wateja wangu waendelee kuwa loyal customer, niendelee kuishi nao mpaka mwisho. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wateja wote, lakini kwa watu ambao wameweza kufika kwenye hii anniversary, kwa sababu kwa kujitoa kwao wameweza kuacha vitu vyao, lakini pia kuja kujumuika na mimi siku hii ya leo. Na support yote ambayo niliwaomba walinipatia bega kwa bega, japo pia kuna watu ambao walitamani kufika kulingana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao wameshindwa kufika, lakini pia kuna ambao walisema hawatafika kabisa, ila walitusupport kwa namna moja au nyingine. Tunawashukuru sana na tunawaomba tena mje mshop na sisi. Kwa mawasiliano zaidi, nadhani tutazidi kuwasiliana kwa ajili ya kupata hizi bidhaa zote.